Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Wapiga kura wa Madagascar wamepiga kura katika uchaguzi muhimu wa rais hii leo, wakijaribu kumaliza mgogoro wa kisiasa na ghasia za miezi kadhaa. Kuna wagombea 36 wa kiti cha rais, ambapo marais watatu wa zamani wanaongoza katika duru hii ya kwanza kulingana na utafiti wa maoni, lakini ni washindi wawili wa kwanza ndio watapambana katika duru ya pili hapo Disemba 19. Idi Ligongo na maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Wapiga kura walijitokeza kwa wingi hii leo kupiga kura katika uchaguzi ambao wanatarajia utaleta mabadiliko makubwa itakayowaletea ajira na kupunguza hali ya umasikini. Akizungumza baada ya kupiga kura hii leo, rais anayetetea mamlaka yake Hery Rajaonarimampianina katika mji mkuu wa Antananarivo alisema ana matumaini zoezi hilo litaleta amani nchini mwake.
Suis certain qu'aujourd'hui, les uns et les autres.
Nina uhakika kwamba hii leo sote tutafanya kila tuwezalo kuleta amani. Utakuwa ni ushindi kwa ajili ya amani na demokrasia na heshima kwa wananchi wa Madagascar.
Miongoni mwa wagombea 36 wanaofahamika zaidi na kuongoza katika utafiti wa maoni ni marais watatu wa zamani Marc Ravalomanana mwenye umri wa miaka 68 aliyechukua madaraka 2002 na kulazimika kuacha madaraka Februari 2009 na mapinduzi ya wananchi yaliyoungwa mkono na wanajeshi. Andry Rajoelina aliyechukua madaraka kutoka kwa mapinduzi ya umma ya mwaka 2009 na rais anayetetea kiti chake kwa mara nyingine Hery Rajaonarimampianina. Kuna wapiga kura milioni 10 wanaoweza kushiriki katika uchaguzi ambao utafikisha kikomo mvutano wa kisiasa na ghasia zilizosababishwa na rais anayegombania nafasi yake katika kujaribu kubadili katiba mapema mwaka huu ili kuwazuia marais wa zamani kutoweza kushiriki katika uchaguzi. Wakazi wengi wamefurahia uchaguzi unavyofanyika.
Nimefurahi, nitakwenda kupiga kura na ni lazima nipige kura. Nimekuwa kimya hadi sasa, nitaweza kueleza maoni yangu kwa kupiga kura na tunataka mabadiliko.
Kiongozi kijana Rajoelina mwenye umri wa miaka 44 anaongoza katika uchunguzi wa maoni. Anasema ataleta mageuzi katika kupambana na rushwa iliyokithiri, kubuni ajira, kuleta maendeleo na kurudisha usalama nchini humo. Matokeo rasmi yanatarajiwa kutangazwa kabla ya Novemba 20 na kuthibitishwa na Mahakama Kuu hapo Novemba 28.